Naona kuna Sunday school wamejiandaa pale, wako kwa line. Ni group A ama group B hiyo? Group A, karibuni sana. After hao kuna wengine, maana sijapata barua nyingine.
Ni sisi Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie.
Ni sisi Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie.
Hiyo ni Sunday ya Yerusalemu inaingia.
Ni sisi Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie.
Ni sisi Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie. Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie. Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie.
Ni sisi Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie.
Ni sisi Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie.
Ni sisi Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie.
Ni sisi Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie. Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie. Wanasande kutoka Jerusalem, twahitaji neema ya Bwana itusaidie.
Walioko mbeleni, sisi ni Sunday School kutoka Jerusalem Fire, the place of the Holy Spirit. Tuko tayari kuwakaribia na vifungu na wimbo mmoja kwa asante.
Moyo wangu tulia, tulia na Bwana, usianze kulia, jua upo, jua upo salama.
Moyo wangu tulia, tulia na Bwana, usianze kulia, jua upo, jua upo salama.
13 kuanzia 1 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika malisho majani hunilaza, hata mahali huniongoza.
Kikapu ya Sunday school. Kikapu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mahali kwa 15 kuanzia 1 inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu.
Lile ninawaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile taa isiyoweza kuzaa peke yake isipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi mzabibu, ninyi matawi. Akae ndani yangu nanyi ndani yenu, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Neema Kazungu, nitabariki na kifungu. Methali 2 kuanzia 1 inasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukitega sikio lako ukasikie hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu.
Inapendeza. Makofi mazuri jamani. Inapendeza.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Arun Ruba, nitabariki na kifungu. Zaburi 46 kuanzia 1 inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio la nguvu, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, japobadilika nchi, japotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yanapovuma na kumuka, japopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu kwa maskani zake aliye juu.
Inapendeza. Hey, inapendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mangale, nitabariki na kifungu kimoja. Zaburi 88 kuanzia 1 inasema, Ee Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako, maombi yangu yafike mbele zako, utege ukelele wangu sikio lako, maana nafsi yangu imeshiba tabu na uhai wangu umekaribia kuzimu.
Naitwa Sunday School.
Bwana Yesu asifiwe.
Sunday School. Amen.
Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Daniel Mudi, nakaribisha na vifungu. Methali 7 kuanzia 1 inasema, mwanangu, washike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Philip Sheta. Tabariki na kifungu. Zaburi 107 kuanzia 1 inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi wale waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi, mbarikiwe.
Inapendeza sana.
Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Baraka Mlindi, nitawakilisha vifungu. Yoshua 1:9 inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo shujaa, Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako pamoja nawe kila uendako. Mbarikiwe.
Asante kwa kupendeza sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Angel Ngoze.
Amen.
Nitabariki na Zaburi 121 kuanzia 1 inasema, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Gloria Mulili, nitawabariki na kifungu. Waefeso 6 kuanzia 1 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika heshima na maonyo ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anna Mwaka Simon, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tabariki na kifungu. Zaburi 120 mstari wa kwanza inasema, katika shida yangu nilimlilia Bwana, naye akaniitikia. Mbarikiwe.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Vero Lewa, nitabariki na kifungu kimoja. Zaburi 45 kuanzia 1 inasema, Zaburi 100 ambao utatingishika wakaa milele.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Zawadi Mpunga, tabariki na kifungu. Methali 12 kuanzia 1 inasema, ule apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Ninaye bodyguard ni Yesu, bodyguard. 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 Ninaye
Ninapoinua